Ila gadamosa ya baba. Unapenda maji? Unapenda kuogelea? Eh? Mbona nyinyi hampi mic ongee? Unapenda kuogelea sana.
Sana.
Unajua kwa nini unapenda kuogelea sana? Hujui? Kuna spirit ziko ndani yako. Unajua marine spirit, roho za kwenye maji. Hizi roho zikiwa ndani yako, maana yake una uwezo wa kuzalishwa tu, sio kuingia kwenye ndoa. Alafu zikizidi kwenye kiwango fulani, zina uwezo wa kufanya uwe kahaba. Sio, sijui unaelewa vizuri? Yeah. So ndo Mungu anataka kuziondoa. Uko tayari? Kwa nini unapenda sana maji wewe mwenyewe hujui? Kwa sababu huko ndiko ambako zipo. Inua mikono yako. Umeokoka? Lini unafikiria kuokoka? Bado unaangalia dunia? Uko tayari kuokoka? Yaani nataka useme ukiwa umeamua ndani.
Ndiyo.
Okay. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
karibu ndani ya maisha yangu.
karibu ndani ya maisha yangu.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu.
Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele.
Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele.
Kila roho zozote chafu, kila roho za maji, kila aina nguvu za giza, kila kilichofunga eneo la ndoa, Bwana Yesu, ruhusu nguvu zako zikanisaidie.
Kila roho zote chafu, kila roho za maji, kila aina nguvu za kila kilichofunga.
Yes, ndio. Free in the name of Jesus. Free, yes. Free, ndio. Come out, ndio. Toka, toka kwenye maisha yake. Come out in the name of Jesus. Ondoka, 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 ninaona fanya haraka. Come out in the name of Jesus. Mungu anamsaidia, Mungu anamsaidia, Mungu anamsaidia, Mungu anamsaidia. Bwana anakusaidia, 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 Bwana anakusaidia. Reketela bayanda raba, leketa ya masaka yaba, lando kotokozia kwa taya. Mungu anabadilisha historia ya maisha yako. Mungu anabadilisha historia ya maisha yako. Ngoto logobo sebrakita ya zokata yaba lendo sokoto lakita masobrakia lendo kotoko sikata lakito sikatalaka lendo kotokozia kwa taya. Mungu anakusaidia binti. Wakati naomba ninasikia jina Jackie. Jackie sijui ni nani kwako?
Ni mtoto wa mamangu mkubwa,
Yuko wapi?
yuko mkoani Manyara, wilaya Babati.
Ora bazando koriga na moso brakida. Hii spiriti mahali popote ilipoingia, mahali popote kwenye familia, mahali popote ambapo imeharibu maisha yako, ninaona hata fedha zinapotea, ninaona fedha hazikai, zinapotea. Kuna vitu vingi vinaharibika ndani yako,
Ni kweli nafanya kazi, napata pesa, lakini sijui kukaa na pesa mkononi.
haziwezi kukaa, haziwezi, kwa sababu ni kama wametai, yaani huwezi kukua, kutumikishwa. Kwa sababu kwa nini nasema hichi? Kuna kitu kama ufanye, unaweza ukafanya alafu utaona mkono wa Mungu. Ni biashara ambayo inahusiana na mavazi, ni kama nguo.
Ni kweli nilikuwa nafanya kazi ya nguo huko Kenya.
Okay, yani Mungu anaenda kubadilisha, kuna vitu vinabadilika. Kuna vitu Mungu anaenda kubadilisha. Mungu anabadilisha maisha yako. Kuna namna inabadilika kwenye maisha yako. Kuna namna, kuna vitu ambavyo unaviishi. Ndio maana nikasema hivi nitaongea na wewe wakati mwingine. Lakini hivi vitu ninaona Roho Mungu anakusaidia, kwa sababu ninaona ni kama mkono wenye nguvu, lakini ukiwa na moto, ni kama unaskani maisha yako. Inua mikono yako. Alafu ninaona Roho Mungu atakujaza.